Huyu huyu Rigathi Gachagua amesema wewe ndio ulimwambia aongee mambo ya shares in the country, azungumzie mambo ya shares. Ruto, nisipokuambia ukweli, Mungu atanilaani, nitapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nitasimama hapa nikuambie ukweli. Ulikosea, ulikosa pakubwa sana kuimpeach Rigathi Gachagua. Ni makosa kubwa sana. You came with the narrative of Gachagua is dividing the country, is talking much about ethnicity. Gachagua is tribal. You came with that narrative. In your heart ukijua hiyo ni mambo ni ya uongo. Kwa nini nasema hivyo? Tumekuona of recent ukiweka your energy in Western Kenya and Nyanza. Umeonekana kudivide the country as president. Hii kitu mpaka watu wamebaki wakijiuliza, so you only impeached Rigathi Gachagua because of tribalism, sababu ya jina mashares. Huyu huyu Rigathi Gachagua amesema wewe ndio ulimwambia aongee mambo ya shares in the country, azungumzie mambo ya shares. Rigathi Gachagua amesema wewe ndio ulimwambia atusi Uhuru Kenyatta. Hauja come out, you dispute or you say no to that. We have understood it clear. I don't know Gachagua. I know he must be deputy president. Lakini if what he's saying is true, then the problem with this country is not about another person apart from you, William. If this narrative will continue, Gachagua definitely will go majority people in the country. There is also a certain narrative yenye the close people who are surrounding you wanajaribu kuweka hapa nje kuwa Kikuyu si watengwe in these political arenas so that you rally the country against Kikuyus. This won't work because many people are enlightened, people are informed. Watu washaujua ukweli Kenya hii. If truly your government abducted the young people of this country, Gen Zs were killed, nothing will change. People of Kenya, they will vote against you. This has to be said. In the eyes of God, you have done it wrong. In the eyes of human beings, you have done it wrong. Nobody is going to buy this politics of deceit and lies. You have brought a half of government, a half of opposition to government. You are really dividing the people. Even the people who supported this party, UDA, they are really frustrated. Why do people vote for a candidate? It has lost meaning or purpose why people voted you as president in the part of UDA, because they haven't received what you promised them. Opposition is gaining much in your government instead of the people who voted for you and the party. That's why you have messed with people. It started with the nominations in UDA. It has extended even to those who even won these selections. Na umewaacha kando. It won't work. There is a lot of confusion in this administration. Going forward, people, it is gonna get worse with this kind of arrangement. Nikimsikiza Musalia Mudavadi venye aliongea jana, nikakusikiza vizuri venye uliongea jana pale Kakamega, My brother, ukubali tu hii kipindi moja ulipewa na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye akakutumia kufungua watu macho. We thank God for that. You winning second term, it needs mbinguni iteremke hapa chini, itutangazie kwa masikio Ruto tena. Na hiyo unajua ni impossible, mbinguni haiwezi kuja hapa chini kutuambia hiyo story. Hiyo term moja umepata, na Mungu akikusaidia ukimaliza hiki kipindi, thank you God. Niko na right ya kuongea venye nimesema, initoke moyo, lakini niseme hiyo ukweli. You messed Rigathi Gachagua big and the people who supported Gachagua. Kama mungetoka, mungetoka wote. Kama mungekaa, mungekaa wote mpaka safari ishe. Lakini hii mambo ya kuondoa mwingine hata mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo hapana, hiyo hapana.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, hawa wako na kibarua kubwa sana, na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno. Sasa mi nawaulize watu wa Kakamega, hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa? Wanajua? Hata wanajua Mumias iko wapi? Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. So, lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo, ama namna gani? Kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote, lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo, ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremsha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something, sasa imekuja hapa 120 something. Ile mpango ambayo ilikuwa imetokea huko ya mambo ya interest rate ambayo ilikuwa imepanda, sasa tumeteremsha chini. I can now say confidently the economy of Kenya is on good standing, na sasa tunaweza kukabiliana na hii changamoto ingine yote. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Tutaendelea pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo.